Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kuwepo katika siku ya leo. Tunaendelea kujifunza maneno mazuri kabisa ya Yesu. Tunaendelea kujifunza kwa neema na utukufu Mungu kukupa kibali kuwepo mahali hapa. Katika siku ya leo, siku ya pekee, tutajifunza somo zuri la neno la Mungu. Naandika vizuri, kuna watu wanatufuatilia Instagram, usisahau kuandika. Lakini somo zuri linasema roho ya ufunuo wa siri zilizofichika. Roho ya ufunuo wa siri zilizofichika. Sikiliza nikwambie, roho ya Mungu, Mungu tu anapookoka lazima apewe ufunuo wa kujua siri ambazo zimefichika katika ulimwengu wa kiroho. Kuna ukishaokoka lazima Mungu akupatie kitu au akupatie nguvu ya kuona kitu. Yaani ukishazaliwa mara ya pili, kuna ule ufunuo wa kutambua na kujua kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ukifanyacho, lakini kama hauna ufunuo wa kuonyeshwa kitu, yaani ukiwa hauna ufunuo wa kujua, ni sawa na mtu anayetembea akiwa kipofu. Ndio maana Mungu huwaga anamuonyesha mtu kitu, anakuonyesha unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia mbalimbali za Mungu kuzungumza na mtu, Mungu anazungumza na mtu kupitia njia mbalimbali. Anaweza akazungumza na wewe kupitia ndoto, anaweza akazungumza na wewe kupitia maono, akazungumza na wewe kupitia vitu mbalimbali. Soma katika kitabu cha Zaburi 25:14, utaona pale, utajifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuzijua kwamba siri za Bwana ziko katika viwango vya watu tofauti. Mtu anapoendelea kukua kiroho, maanake kuna siri ambazo Mungu huwa anamfunulia, anamuonyesha. Hizi siri zimefichuka ambazo mtu hawezi akaziona. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 29:29. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, anasema mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi sote kutoka kwa Bwana. Haleluya. Yaani kuna mambo ambayo yamefunuliwa ni ya kwetu sisi sote. Mungu amekuonyesha wewe unanisikiliza. Hakuna jambo ambalo la siri ambalo limejificha. Mambo yote yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi sote na tumepewa na Mungu tuishi. Yaani usijisahau kwamba kuna jambo limejificha na si no. Maanake mambo yote ambayo yamefunuliwa ni ya kwetu. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 29:29 anaonyesha kuna mambo ambayo ya siri yaliyofunuliwa Mungu amekupatia kuyajua, amekupatia kujua maisha yako, kujua kile ambacho kinachoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Najifunza kwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Elisha. Elisha anakutana na manabii kama wanne, manabii zaidi ya watu, wanamwambia una habari katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile 2:1-5 utajifunza pale. Manake anakutana na manabii, wanamwambia una habari kwamba huyu bwana wako anatwaliwa leo. Akamwambia nyamazeni, ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua alikuwa ananifurahisha sana Elisha, anamwambia nyamazeni, ninajua ya kwamba anatwaliwa, lakini mimi nafahamu. Kumbe unaweza ukakumbuka unaokutana na manabii kwa sasa hivi tumekuwa tunapewa injili ambazo zinatuchanganya. Yaani kila mmoja unakutana na nabii anakuambia una habari ya kwamba hiki na hiki, lakini kama Mungu amekufunulia unaambia ninafahamu, mtumishi nisaidie tu kuomba, kuliko kuwa unaishi katika giza, utatabiliwa na vitu vingine vinapotosha maisha yako. Sasa hivi watu wanaangalia jinsi udhaifu ulionao ili aweze kukutabilia kitu na kuzungumza, lakini Mungu anachoangalia, anataka nikupe ule ufunuo. Elisha katika Ufunuo wa Wafalme ile wa Pili 2:11-5 anasema baada ya kukutana na wale wakamwambia, una habari mtumishi wako anatoka, akasema no, nyamazeni, I know you should know, I know, don't speak anything, I know. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupa na kufunulia. Lazima ujue chanzo. Hii ndio msaada wangu kusaidia. Chanzo cha kile unachokifikiria ni Mungu kukusaidia kukupa ufunuo, na nataka nikwambie huu ndio ufunuo kuzijua siri za Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Usichanganywe na kusumbuliwa. Lazima Mungu akufunulie kama unakuwa. Barikiwa sana. Tukutane katika wakala ujao. Amen.